Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante.
Usije ukafikiria Yesu kubeba msalaba ilikuwa ni heshima kwa watu. Tumesoma Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 39 hadi wa 71. Watu walimtukana, watu walimtemea mate, watu walimpiga, wakamlaani Kristo. Lakini katika ulimwengu wa roho, Injili ya Yohana sura ya 3:16 anasema, kwa maana hii, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kutoa sadaka. Kwa hapa Biblia inasema alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kuipokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hapa tunaona kwa njia ya imani, sio kwa njia ya matendo ya sheria. Kwa mwanadamu wa yeyote, usije ukatafuta ukombozi kupitia vitu. Kama mafuta ya mizeituni yanaweza kuleta ukombozi, Yesu amekufa bure. Kama maji ya upako yanaweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu, Yesu amekufa bure. Kama keki za upako zinaweza kuleta ukombozi kwa mwanadamu, Yesu kafa bure. Kama udongo wa upako unaweza ukaleta ukombozi kwa mwanadamu, Yesu amekufa bure. Kama picha ya mchungaji Katunzi inaweza ikaleta ukombozi, Yesu kafa bure. Bwana anasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga? Mmeanzia rohoni, mmeanzia Kalvari, mmeanzia msalabani, sasa mnaishia kwenye maji. Nani amewaroga? Sipo kwenye siasa, twende kwenye maandiko. Matendo ya Mitume 17. Fungua Biblia, ni kwenye maandiko. Anayeuza maji atetee maji, anayetangaza wokovu kupitia msalaba autetee msalaba. Twende Biblia ili kama ukipewa keki kula ukiwa unajua, ukipewa maji tumia ukiwa unajua, ukipewa sabuni oga ukiwa unajua kwamba wewe ni wa Jehanamu, Jehanamu utaingia. Twende Matendo ya Mitume 17 mstari tuanze 26. Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka yake na makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, ndani yake Yesu tunaishi, tunakwenda, tunakwenda, tunakwenda. Na kwa kuwa uhai wetu, yani uhai wetu humo ndani ya Yesu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. 29 nondo hiyo. Basi kwa kuwa sisi, rudia sema, kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama zioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali Watubu, sio kula keki. Kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa haki, kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua. Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo, uthabiti wa mambo haya katika wafu. Makofi ya shangwe. Nisikilize wana wa Mungu. Yesu hakuuawa kwa siri, aliuawa hadharani, ili anayetaka kumkana amkane na anayetaka kumwamini amwamini. Mwisho wa mambo yote, Bwana anasema umekaribia. Hatuwezi kucheza na wokovu, kucheza na msalaba. Yesu aliteswa, Yesu aliuawa, Yesu aliangamizwa, Yesu alilia machozi kwa ajili yetu. Leo nataka Mkristo ahubiriwe wokovu mwepesi wa chipsi mayai. Yesu anasema yeye anayetaka kunifuata haubebe msalaba wake aje. Maisha ulionayo ukiyaleta msalabani utapata wokovu. Lakini maisha ulionayo ukiyapeleka kwa watu utapata watu. Yesu anamwaga damu. Anasema hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili yenu, kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako. Mathayo 26:26. Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa na kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano. Mstari wa 28, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa Yesu anaweka hapa mfano na akaagiza kanisa liendelee kumega mkate na kunywa damu kama ishara ya ukumbusho. Maji mnayapata wapi? Sabuni mnazipata wapi? Bangili za upako mnazipata wapi? Maji ya upako mnayapata wapi? Mwisho mtawapa watu maji ya maiti. Yesu anafanya vitu hadharani wazi. Hakuna ufunuo wowote ambao uko juu ya neno la Mungu. Lakini leo ukimuuliza, wewe kwa nini umebeba sabuni, umebeba maji? Anakuambia mchungaji nahangaika. Endelea kuhangaika. Lakini Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Kuna watu mmekuja kwenye ibada hii mnahangaika. Nataka nikueleze, utaendelea kuhangaika kwa sababu hujaja kutua mzigo. Kuna mtu ana mzigo. Leo kiutua mzigo unaondoka bila mzigo. Lakini kama unahangaika na mzigo, utamuona Katunzi au utamuona Yesu. Katunzi hajawahi kutua watu mizigo. Anayetua mizigo ni Yesu Kristo mwenyewe.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya Ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.